Ibn Batuta TV, mwangaza kwa umma.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni siku nyingine nzuri kabisa kwa ajili ya kufurahia kurejea kwa mutamirina ama watu ambao walibahatika kwenda kufanya ibada ya Umrah baada ya kupatikana katika mashindano ya Qur'ani tukufu mwezi wa 8 tarehe 31 uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam mbele ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, chini ya taasisi ya tuzo za kimataifa ya Qur'ani tukufu wakishirikiana na Rabita pamoja na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Ibn Batuta Tours Limited ilipata jukumu la kuweza kuwabeba wageni hawa wa Mwenyezi Mungu, lakini na Ibn Batuta vile vile ilitoa nafasi mbili kwa wale ambao walibahatika kushiriki mashindano haya kutoka Zanzibar pamoja na Tanzania bara. Sasa wamerejea, wana yepi ya kusema? Ni naye dada yetu kipenzi Rusmah Ndossi, tumekuwa tukimshuhudia akitoa ushuhuda mbalimbali walivyokuwa Maka na Madina. Zaidi yeye anayo akishirikiana na wadogo zake Aisha pamoja na Sumaia, na walimu pia watazungumza na shukrani kutoka kwa wazazi. Rusma, karibu.
Aya, asante sana.
Safari ilikuwaje kwa ujumla, kifupi, na shukrani zenu kwa ujumla ni kwa nani na nani, na kisha tuwasikilize wazazi.
Okay, kwa kifupi safari yetu ilikuwa nzuri. Tuliondoka hapa nyumbani Tanzania tarehe 17 siku ya Alhamis, na tarehe 18 alfajiri tulifika Madina, na safari yetu ilikuwa nzuri. Tulifika sehemu ambayo ni nzuri, na kumbuka tumefika hotel ambayo inatazamana moja kwa moja na haram ya Madina. Kwa hiyo ilikuwa kwetu sisi ni rahisi, ile tumefika tu, wala hamna mtu alilala. Moja kwa moja tuliwahi msikitini kwa ajili ya swala ya alfajiri. Kama tunavyojua, ukipata swala moja katika msikiti wa Madina ni sawasawa umepata swala 1000. Kwa hiyo tukasema as long as tumefuata hizo fursa, kama tukirudi tutarudi kulala nyumbani kwenye thawabu 27 27. Lakini kule tuliweza kupata zote kwa sababu tulikuwa karibu kabisa na msikiti. Yaani hata kila swala tulikuwa tunaipata msikitini. Kwa hiyo tulifika tukaishi Madina vizuri, tukapata opportunity ya kufanya ziara sehemu mbalimbali. Tulitembelea misikiti iliyoanzishwa, msikiti ambao pale kiwanja cha Mtume, sehemu mbalimbali tumetembelea Madina, na tulikuwa Madina kwa siku 5. Tukatoka hapo tukasafiri tena kutokea Madina kwenda Maka, maana ilikuwa safari ndani ya safari, na ilituchukua masaa 2 tu kwa treni. Na mimi nitoe pongezi kwa Ibn Batuta kwa sababu kupitia safari ya treni mimi binafsi nimejifunza vitu vingi, kwa sababu nilikuwa naona barabara ambayo Mtume alipita moja kwa moja akiwa anatoka Maka wakati anahamia Madina, jinsi ilivyokuwa, na nikawa navuta picha ile miaka 1400 nyuma ilikuwaje. Maanake sisi tunapita kwenye treni bado nje tunaona ni jangwa, na nyumba unaona mbali ziko mbali mbali, hamna mti. Sasa sijui miaka 1400 iko vipi. Kwa hiyo nitoe pongezi kwamba ilikuwa ni sehemu ya utalii na sehemu ya kujifunza na sehemu ya kufanya mtu uongezeke imani. Ukirudi huko unaweza sema kuna watu wamefight kwenye hii dini. Kwa hiyo ukipata changamoto moja mbili, unaona sio kitu. Kwa hiyo tukafika Maka alhamdulillah, na hatukuwa pia mbali na haram ya Maka. Siku tulofika, maanake tukiwa njiani tulitia nia katika zile nguzo za Umrah 4. Ya kwanza ni kutia nia, tukafika Maka na moja kwa moja tukaswali swala ya magharibi, tukaswali Isha, moja kwa moja tukaingia kufanya Umrah. Na Umrah yetu ilikuwa nzuri. Sasa hapa kwenye Umrah, niseme tu nitoe, kwa sababu nimefika sehemu hiyo na ni muda ni mfupi, nitoe rai kwa Watanzania wenzangu. Tunapata nafasi nyingi za kwenda Umrah kwa nchi yetu, tuchangamkie katika hichi kipindi cha ujana. Sisi tumesafiri kama hivyo, katika sisi watano ambao tumepata opportunity baada ya yale mashindano ya Qur'an, kulikuwa kuna watu wengine ni watu wazima na wamefanya, mashallah, Mwenyezi Mungu amewawezesha, wamefanya vizuri. Lakini nitoe ari kwamba muda huu wa ujana huu ndio muda mzuri wa kufanya ibada. Hamna ibada rahisi, na ile ibada, maana ibada nyingine inatumia tu, unatakiwa uwe vizuri tu akili, umeswali, umeinama, umeinuka hivyo. Lakini ibada ya Umrah na Hijja inahitaji sawa uwe financially stable au uwe pia physically stable. Tena financial stability inaweza isiwepo kabisa, kwa sababu kwa mfano kama sisi hamna kitu chochote to do with hela hapa. Ilikuwa tu ni wewe uwepo, Alafu Mwenyezi Mungu akujalie uwepo. Kwa hiyo watu waende na nguvu. Lakini kitu kingine nimejifunza wakati tuko tunafanya tawafu na kwenda kwenye sai, familia, nchi za wenzetu, yani swala la dini sio independent, sio personal, yani sio swala la mtu mmoja. Yani unakuta mimi juzi nimefanya umra ya pili, niko kwenye sai namuona mdada ana katoto kachanga. Yani yuko na katoto kachanga, yani kakushika hivi, yani achilia wale ambao wanabebwa kwa achilia wale wadogo wanaotembea umri huu ni wengi mno. Kwa hiyo watoto wanajifunza, wana jukumu lile tangu wako wadogo. Kitu ambacho huku kwetu sijaona kabisa, sijawahi kuona mtu ameenda umra na watoto wake au familia. Yani mke, mume, watoto au familia tu, yani brothers. Kuna hao Waingereza wako watu, nilikuwa na interview tukiwa haram ya Madina, wanasema wamekuja wako 9 kwenye familia yao. Kwa hiyo kuna wavulana wawili ndo kama ni wajomba, alafu wadada wako 7, wote wamekuja na mabinti zao. Kwa hiyo you can imagine. Familia yani ni swala la ibada, ni swala la familia. Kitu ambacho kingine nimejifunza. Kwa hiyo pamoja na tumepata mambo mengi, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, na niwapongeze Ibn Batuta. Kweli walikuwa na jukumu wa kutusaidia kufanya umra moja tu ndio kilichowapeleka, lakini tulivyotamani kufanya, kama mimi nitamani kumfanyia mzazi wangu ambaye ameshafariki, walitupeleka sehemu, wakati tunapelekwa ziara ya Maka, tumepelekwa Jabali Thawr, tumepelekwa Taif, tumepelekwa sehemu mbalimbali Maka, yani mpaka hivyo. Lakini wakatupeleka tena sehemu ya kwenda kutia nia tena.
Masjid Aisha.
No, so, sio Masjid Aisha. Hiyo darasa nyingine tena nimeijua kuhusu Masjid Aisha.
Inshallah.
Tulipelekwa nje kidogo, yani katika zile sehemu 5 za kutia nia nyingine, na tukaambiwa anataka kutia nia. Na baada ya hapo hatukuachwa. Wanawake tulikuwa kama 4 tuliorudia kufanya umra, na tukapewa mtu tena wa kutuongoza. Hilo kwa upande wangu hilo lilikuwa jambo kubwa sana, kwa sababu kwa Ibn Batuta haikuwa, yani sio, yani jambo lao lilikuwa moja tu, haikuwa lazima. Kwa hiyo hiyo ni kitu kizuri. Kwa hiyo safari yetu imekuwa nzuri. Nirudi kwa hapa nyumbani kutoa shukrani kwa serikali, Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuweka mazingira mazuri ya shughuli hizi za dini kufanyika, kiasi yale mashindano ya Qur'an ya watoto wa kike duniani yakaja nchini kwetu na sisi tukapata opportunity ya kuhudhuria. Kuhudhuria sasa kwa sisi wengine, nitoe tena ari kwamba tupende kuhudhuria mambo ya kheri. Sisi kwa kuhudhuria tu ndo Mwenyezi Mungu na sisi akatuita kwenye hii safari. Kwa hiyo nitoe tena shukrani kwa uongozi wa Waislamu Tanzania, Baraza Kuu, specifically Mufti na timu yake yote kwa kulifanya lile jambo la mashindano ya Qur'an, kiasi tumepata mabinti wawili wameingia top 5 kwa Tanzania. Lakini pia nitoe shukrani kwa ile
Tuzo.
wale wasimamia taasisi ambayo inasimamia tuzo za kimataifa ikiongozwa na Sheikh Kaporo kama mwenyekiti, kwamba kuvutia, manake unajua ile tusema hivi kama nchi yetu kuna mambo ya utalii, tuvutie basi watalii waone. Na maana wao wameweza kuvutia, nchi nyingine zimeona Tanzania tunaweza tukahost yale mashindano.
Asante kwa kutazama video hii. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kila wakati.